Safari za kuhama kwa Waisraeli weusi waliopotea. Makala hii waweza kuipata katika HMG Africa, Back to Africa Movement. Vile vile waweza kuipata katika Heri FM, The Voice of Black People. Upande wa kusini mwa Afrika unajulikana kwa jina maarufu kama Afrika ya Juu. Ukisoma kwenye maandiko na vitabu mbalimbali vya kihistoria, wanasema juu ya Misri ya juu na Misri ya chini. Ukisoma au kusikia Misri ya juu, tambua kuwa ni Misri ya kusini, na ukisikia ama kusoma Misri ya chini, tambua kuwa ni Misri ya kaskazini. Hii inatokana na jiografia bara letu la Afrika. Naweza kusema kuwa moja kati ya mjongeo wa kutoka kusini kwenda kaskazini wa miaka hivi karibuni ni ule uliofanywa na Waethiopia miaka ya 1990 baada ya uliokuwa uvamizi wa Warusi nchini humo wa kutoa utawala wa Kiebrania uliofanyika miaka ya 1960, ambapo kundi la watu wa jamii ya Falashas walitoka Ethiopia kwenda Israel katika Operation Moses. Mjongeo huu haukuhusisha kundi kubwa la watu. Kwa kuangalia historia ya Wakushi waliokuwa wanakaa kusini mwa Misri, walipanda kwenda kaskazini na kuweza kuivamia iliyokuwa Misri ya kale na kuitawala. Japo tamaduni za Kimisri ziliendelea kutokana na kuwa na watu wa jamii moja na walielewana hata kwa lugha. Jamii hii ya Wakushi waliacha marejeo mbalimbali ya kihistoria, japo kwa kiwango kikubwa yameangamizwa. Huko mbeleni tutakuja kuangalia juu ya hili. Ila swali la msingi hapa ni kwa nini walishindwa katika mapigano katika ngome yao ya kale. Ukiangalia mwenendo wa Wangoni kutoka iliyokuwa ngome ya Wanguni kuja huko Msumbiji, Zambia, Malawi na kusini mwa Tanganyika katika mkoa wa Ruvuma na kwingineko, ni moja kati ya mgawanyiko wa jamii hiyo. Wangoni wanasifika kwa mbinu zao za kivita na pia na shughuli mbalimbali. Ila swali la msingi hapa ni kwa nini walishindwa katika mapigano katika ngome yao ya kale. Wangoni au Wanguni ni moja kati ya watu wa jamii ya Wabantu, na hawa wanaongea lugha inayoitwa Kinguni au Kingoni, ambacho kimetawala kwa kiasi kikubwa huko kusini mwa Afrika. Jamii hii inajumuisha watu wa kabila la Sosha, Wazulu, Ndebele na Waswazi ambao wanaishi huko Swaziland na Afrika ya Kusini. Watu wa jamii ya Wandebele wanaishi maeneo ya Zimbabwe. Baada ya kugawanyika kutoka kwa Soto, Swana na Songa, Wangoni walikutana na wawindaji wa San, jambo ambalo linaelezea juu ya sauti yao kama lugha ya kugonga. Wapo pia Wangoni waliokwenda kuishi huko kusini magharibi kwa miaka ile na kujichanganya na Wasosha, na wale waliokwenda kuishi kusini mashariki walibaki kujiita Wangoni ama Wanguni. Kuibuka kwa ngome ya Zulu mwaka wa 1815 mpaka mwaka wa 1840 kulifanya mataifa ama makabila mengi yaliyokuwa miungana kuanza kusambaratika. Hapo ni hadi pale ambapo mpiganaji na kiongozi wa Wazulu Shaka alipowashinda Wandwande ambao walikimbia kutoka kusini mashariki na kuelekea kaskazini, jambo ambalo lilifanya kubaki kwa kabila la Wazulu na Waswazi. Zwide na Wandwandwe, makomando wake wawili Shoshangane na Zwengendaba, walichukua watu wao kuelekea kaskazini zaidi na kuenea zaidi kila wanakoelekea. Bwana Shoshangane aliweza kuanzisha utawala wake wa Shangane huko Msumbiji na Zwengendaba alikwenda huko Tanganyika. Swali la kujiuliza, je, Tanganyika iliundwa na kina Zwengendaba? Zwengendaba alikuwa akitumia mbinu kama Wazulu katika mapigano yake. Alikuwa akiwapiga mahasimu wake kisha kuwaunga na kabila lake. Kifo cha Zwengendaba miaka ya 1840 kilipelekea kurudi nyuma kwa kuanzishwa kwa taifa la Wangoni, ambapo wengi walirudi nyuma. Kulikuwa na mgawanyiko wa makundi matano. Makundi matatu kati ya hayo yalikuwa huko Malawi na kuanzisha ufalme wao na hao wengine. Makundi mawili, Watuta na Wagwangwala, walisogea kaskazini zaidi kuingia Tanganyika. Hawa Watuta walienda kaskazini zaidi, ambapo moja ya kundi lao liliweza kujichanganya na Wanyamwezi huko katika ziwa Victoria na kisha kuweza kukaa huko magharibi mwa Kahama miaka 1858. Wangoni walishindwa huko Ujiji maeneo ya ziwa Tanganyika na waliokuwa wauza na watekaji wa watumwa. Pia machifu wa Kinyamwezi walijizatiti kijeshi dhidi ya waporaji na wavamizi wa Kingoni. Wakati huo huo, Wagwangwara walijikita na kuendelea huko kusini mashariki mwa Tanganyika na kuunda falme mbili tofauti ambazo ni Njelu na Mshope. Hapa walikuta pia waliokuwa wanaongea lugha ya kijamii ya Kinguni kutoka Afrika ya Kusini. Wamaseko. Wakati Wangoni wa Zwengendaba wakielekea huko Malawi, hawa Wamaseko walihama kuelekea Msumbiji na kuiga baadhi ya tamaduni za watu wa jamii za hapo na kisha kuvuka mto Ruvuma miaka ya 1840 na kisha kufika Songea. Huko walianzisha makundi kama vile Ndonde, Nindi, Ndendeuli na kisha kuwaunga na Njelu na Mshope. Mzilikazi katika kukimbia kwake kutoka kwa Shaka aliua wanaume wa eneo husika na kuchukua wanawake na kuanzisha taifa lake jipya lililoitwa Matabele. Kwa nini Mzilikazi alikuwa akimkimbia Shaka tutaona hapo mbeleni. Mwanzoni kabisa alikaa huko kunakoitwa sasa Pretoria, kisha kwenda Mosega karibu na huko Zirasti. Baada ya kupigwa na Voortrekkers alikwenda Zimbabwe na kuanzisha mji wake ulioitwa Bulawayo. Kisa cha Mzilikazi kumkimbia Shaka kilikuwa kama ifuatavyo. Mzilikazi alikuwa mmoja wa majenerali wa Shaka Zulu, alikuwa Mkumalo. Wakati aliporudi kutoka kwenye mapigano, alirudi na ng'ombe wengi aliyofanikiwa kupora na kuiba. Hivyo akajiwekea kama mali zake badala ya kupeleka ng'ombe kwa Shaka. Hili lilikuwa kosa kubwa na adhabu yake kubwa ilikuwa ni kufa. Hivyo akakimbia kutoka ardhi ya Shaka Zulu na kwenda kwenye ngome dhaifu za Manala Ndebele. Hii ni safari za kuhama kwa Waisraeli weusi waliopotea. Hii ni HMG Africa na Heri FM, the voice of black people.